Wiki hii katika Kabumbu.
Ushindani uliopo kwenye mbio za kuwania ubingwa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wanachuana vikali kweli kweli. Unautazamaje ushindani huu?
Msisimko umekuwa ni mkubwa na ligi inavyokwenda hata ukiangalia kwa kweli ni nzuri.
Naona hata mentality za wachezaji wenyewe walikuwa wameshajitoa katika hizo mbio za ubingwa.
Nguvu ya Simba ni ndogo mno.
Imefikia Simba haina Mohamed Ibrahim, wana wasiwasi.
Yanga ni bingwa, na wewe kama unabisha nitakununua deni la kahawa zima pala
Kwamba sisi lengo letu tuchukue kombe la Afrika msimu huu.
Ni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Tukiwa tunawezeshwa na mtandao bora nchini Tanzania, mtandao wa Vodacom, wanakuambia hapa kasi tu. Karibu sana katika Kabumbu Show kuzungumza ya kimichezo yanayohusiana kwa Vodacom Tanzania Bara, ushindani uliopo kwenye mbio za kuwania ubingwa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wanachuana vikali kweli kweli. Unautazamaje ushindani huu? Mimi ni Frank Charles Gibebe, wachambuzi wangu ni Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga. Tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, usitoke tafadhali.
Mabingwa watetezi watoto wa Jangwani Da Young Africa wana Kuala Lumpur Malaysia wapo kileleni wakifuatiwa kwa karibu mno na watoto wa Msimbazi Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Lunyasi, wakati matajiri wa jiji wa Azam FC wao hatuwezi kuwasahau. Mahesabu ya sasa yanabeba mbinu zaidi, na huu ndio ule wakati wa kusema pointi kwanza, burudani baadaye. Joseph Omog anaungua kichwa aone kama 442 yake iendelee ili kuubeba ubingwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5 sasa, au George Lwandamina na falsafa yake ya Total Football asimame kileleni kuutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Idi Nasoro Cheche naye mtoto wa Manzese sijui katokea wapi na kuwa gumzo au habari ya mjini, na nahodha wake sasa akiitwa Faruboko. Haya ni makubwa. Timu zote zinatumia mbinu ili ama kuutwaa ubingwa au kuepuka janga la kushuka daraja. Wanalizombe Majimaji ya Songea chini ya Kalimangonga Ramadhani Mtoro Ongala wanafurukuta ili kujinasua katika jinamizi hili, lakini Ndanda Kuchele toka The Gate City wao wanang'ang'ana kuitoa mashine ya kupumulia. Kule Rock City wanakisha mapanda Toto Africa wameacha kuogelea katika ziwa Victoria na sasa wanaogelea katika nguvu za ziwa la Vodacom Premier League ili wasizame. Yote haya utayakuta katika awamu hii ya lala salama kuelekea mwishoni mwa msimu wa ligi kuu. Kabumbu Show tuko imara kudodosa kila kona, tukikuchambulia kwa makini kila tukio, lakini pia tunakupa nafasi ya kutoa yako ya moyoni kuhusiana na yale unayoyaona. Asante Vodacom kutushika mkono, na hii ni Kabumbu Show.
Naam, tumerejea. Wiki hii kidogo haikuwa nzuri kwa wadau wa soka na wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania kwa tukio la kuhuzunisha. Goalkeeper wa timu ya Kagera Sukari David Burhani alipoteza maisha, lakini Kabumbu Show tumekuandalia hiki. Tazama.
Hakika usiku wa tarehe 30 Januari mwaka huu hautasahaulika kwa upande wa soka nchini Tanzania baada ya roho ya mauti kukatisha uhai wa mlinda mlango wa wanankurukumbi wa Kagera Sugar David Burhan. Baada ya kuwa naye kwa misimu minne katika ligi kuu akizichezea timu zenye nguvu ya aina yake katika ligi hiyo, uhai wake ukatoweka na kuzimika kama mshumaa. Jina lake, ndoto zake, mchango wake na hata upole wake hatutaviona tena zaidi ya kubaki kwenye kumbukumbu zetu daima. Hii ni nyota iliyozaliwa tarehe 17 Novemba 1990 na kuanza kung'aa msimu wa 2012-2013 kupitia kikosi cha wajelajela Tanzania Prisons ya huko Mbeya. 2013-2015 alivuka mpaka na kujiunga na wanankoma kumwanya, hawa ni Mbeya City, msimu mmoja, kisha msimu huu akaamua kutulia na wanankurukumbi wa Kagera Sugar hadi umauti wake.
David Burhani ni ndugu yangu. Kwanza nimepata kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu nilikuwa naye pamoja. Nilikuwa ni kijana mmoja, alikuwa ni mkarimu, alikuwa si mkorofi, lakini Mwenyezi Mungu anasema siku ya mwisho kwa kila mwanadamu ipo, na sio kila mwanadamu, kila kilichopo. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika maneno yake ndo Kwenda kwake ndo marejeo yetu. Kwa hiyo sisi wote binadamu tutarejea kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nachowashauri wanadamu, tutende amali njema tu ili kwa ajili ya safari kwa Mwenyezi Mungu, tunaporudi tusiwe na makosa mengi.
Tulikuwa tumeishi naye kwa vizuri sana, alikuwa hana matatizo yoyote, tumeishi naye vizuri. Mimi alikuwa anacheza mambo mengi sana.
Kwa hiyo nimesikitika sana, lakini tunachomuomba Mungu, kwa sababu ni mipango ya Mungu, wacha apumzike kwa amani. Rest in peace brother.
Tunayo mengi ya kusema juu yake, lakini muda hautupi ruhusa. Kwa majonzi makubwa itoshe tu kusema nenda Devi, nenda, nyuma yako mbele yetu. Wengine watasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Lakini wengine wakisema inna lillah wa inna ilaihi rajiun.
Naam, kwa niaba ya timu nzima ya Kabumbu Show tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa David Burhani. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Na tunarudi sasa kwenye mazungumzo yetu. Ligi ya Vodacom Tanzania Bara, Edgar Charles na Imani Kevin Mbaga, imekuwa na msisimko, hasa ushindani pale juu. Wanaochuana vikali hivi sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young Africa, ni mahasimu hao. Sijui unautazamaje ushindani huu Mbaga, na unatoa hamasa gani?
Ya, ni ushindani mkubwa ambao tuliutarajia toka mwanzo wa msimu kutokana na profile ya timu zenyewe. Tunafahamu kwamba Azam, Yanga na Simba ndio timu ambazo zinasajili vizuri, zinatunza vizuri wachezaji wao, zina maandalizi mazuri. Kwa hiyo bila shaka tulikuwa tunatarajia kwamba tunapoelekea mwishoni mwa msimu, hizi ni timu ambazo zitakuwa zimejitengenezea mipaka yake kuelekea kumaliza kwa msimu. Lakini pia naweza nikasema kwamba aina ya usajili sasa ndio unaweza ukawa unaona namna ambavyo unaweza ukazisaidia timu, kwa sababu wote wana vikosi vipana. Lakini inafika mahali ambapo unahitaji kutumia zaidi mbinu, na unapotaka kutumia mbinu inategemea una wachezaji wa aina gani ambao wanaweza wakapokea zile mbinu ambazo mwalimu anazo. Sasa hizi nimekuja kuliona kwa mfano, mzunguko wa kwanza wote Simba walikuwa wanaongoza ligi wakiwa wamepata ushindi katika mechi nyingi, na walikuwa wana aina fulani ya mchezo ambao wenyewe ni kama utamaduni wao. Ni watu wanaopiga pasi fupi fupi wakiwa wanaenda mbele kwa ajili ya kushambulia na vitu kama hivyo. Lakini inapofika mahali sasa unakutana na watu ambao wanaziba njia, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo, ambapo unahitaji uwe na watu wenye uwezo wa kubadilisha mchezo, na hili ndio linaonekana kwamba kwa upande wa Simba kidogo limekuwa likiwapa shida, kwamba wanakosa wachezaji ambao wanaweza wakabadilisha mchezo, kwa maana ya katika eneo la kiungo ambako mwalimu Joseph Omog inaonekana anaamini zaidi katika eneo la kiungo, tofauti na mahasimu wao Yanga ambao wao wana uwezo wa kucheza michezo yote miwili. Wana uwezo wa kucheza mchezo kwa maana ya kupiga pasi fupi fupi wakiwa wanaelekea kushambulia, lakini pia wanaweza wakawa wanatumia pasi ndefu kwa sababu wanao watu ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi. Lakini pia kwenye aina ya washambuliaji walionao mpaka hivi sasa inaonekana kwamba Simba wamekuwa wakikosa namba 9 halisi ambaye ana uwezo wa kucheza ndani ya yadi ya 18 mwenye uwezo wa kufanya.
Mavugo yupo Mbaga, sijui uwezo.
Mavugo yupo na mara nyingi tumekuwa tukilizungumza hili.
Bragnon
Blacknon nafikiri amekwenda kwa mkopo, ametolewa kwa mkopo.
ametoka mkopo.
Na Mavugo tumekuwa tukilizungumza hili toka mwanzo. Unakumbuka nilikuwa nalisema kwamba Mavugo amekuwa ni mtu ambaye anacheza zaidi kutokea pembeni kwenda kuingia ndani. Mara nyingine huwa sifurahii sana kwa sababu ninaona kama vile anapotoka mbali na kukimbia na mpira muda mrefu, ile hatua ya mwisho ya kufanya shooting inakuwa na yani kuna kukosa utulivu au kuna kupiga off target au wakati mwingine kuna kukosa magoli. Watu wamekuwa wakiangalia tu lile tukio la kukosa goli bila kuangalia ni nini ambacho kimesababisha.
Kazi muhimu amefanya
Wakati mwingine anakuwa amekimbia muda mrefu sana kutokea mbali. Ninaamini kama Mavugo angekuwa anacheza ndani ya ile yadi ya 18 na akawa anapokea mpira kwa mara ya kwanza na kuuvuta tu katika hatua mbili, Mavugo angekuwa anaweza kufanya hivyo vizuri. Katika magoli yake matatu manne aliyoyafunga ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kuna goli moja ambalo alilifunga wakati anacheza nafikiri na Ruvu Shooting au JKT Ruvu, kitu kama, nafikiri Ruvu Shooting. Mwinyi Kazimoto alikuwa na mpira ambao alikimbia kutoka eneo la katikati, baadaye akawa ameupiga ule mpira pembeni ambako Mavugo alipokuwa anatokea aliutuliza na kuvuta hatua mbili akafunga goli. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama ukimchezesha kwa mtindo huu, Mavugo ana uwezo wa kuscore.
Edgar, Azam FC bado wapo kwenye ushindani kupambana na Simba na Yanga au unaondoa?
Kwa upande wangu siwaweki sana kwenye ushindani kwa sababu naona hata mentality za wachezaji wenyewe walikuwa wameshajitoa katika hizo mbio za ubingwa. Sababu nilimsikia golikipa Aishi Manula akihojiwa anasema kwamba wao walichelewa sana kukusanya pointi, kwa hiyo hata wao wenyewe kwa namna moja au nyingine wameuachia ubingwa kwa Simba na Yanga. Japo katika mpira lolote linaweza likatokea, pointi sio nyingi sana, wanaweza wakawafikia na pengine wanaweza wakaja kuchukua ubingwa. Lakini tukizungumzia mbinu za mwalimu, hapo ndo tunaposema unaona Azam kwa nini walikuwa wamechelewa kupata matokeo katika hasa ile duru ya kwanza. Walikuja mwanzoni mwa msimu, wanakuja na mwalimu ambaye ni Mhispania. Anakuja mwalimu Mhispania, mwalimu anakuja na mtu mkalimani ambaye atakuwa anatafsiri lugha. Tena huyo mtu mkalimani mwenyewe sio mtu wa mchezo, ni mtu tu ambaye anajua lugha, hawezi kutafsiri ile lugha hasa ya mchezo kwa wachezaji. Kwa hiyo ukawa unakuta mara nyingi wachezaji nahisi walikuwa hawaelewi yale maelekezo halisi, au kulikuwa kuna beli ya katikati ambayo inazuia mawasiliano kati ya mwalimu pamoja na wachezaji. Lakini ukiwaangalia Yanga, mwalimu Lwandamina amekupokea kikosi kizuri, amerithi kikosi ambacho kina wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi sana kwa pamoja, wamecheza msimu mzima uliopita, wamecheza michuano ya kimataifa pamoja, wamefika mbali wakati timu zote zimepumzika, wao bado walikuwa wanacheza. Kwa Yanga ina kikosi kizuri, ina kikosi kikubwa, ina wachezaji ambao kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nadhani katika ligi ya kwetu ukitoa masuala ya upenzi na ushabiki, nadhani Yanga wamekamilika kwa mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji ambao wana kila kitu. Tofauti na Simba ambao wameonekana wana wachezaji wengi wa aina moja. Kwenye upande wa midfield Simba wameonekana kwa wazuri sana. Nadhani hata kwenye upande wa mabeki Simba wana backline nzuri sana, pengine kuliko timu nyingine yoyote. Ukimwangalia Mwanjali, ukiangalia mabeki ambao wanacheza nao, labda tutasema anakosa partner, lakini ni watu ambao wanaonekana wako vizuri sana nyuma pamoja na katikati, lakini wanakosa striker kama anavyokuwa anasema Kevin Mbaga. Mimi kwa alivyokuwa anasema Mavugo nilikuwa naona ana faida zaidi. Kwa mfano kama Mavugo ambavyo anacheza striker akiwa anatokea pembeni, kama akiwa anavotokea pembeni, ulikuwa unaona mwanzoni wakati amecheza Kichuya alikuwa anafunga magoli mengi sana.
Kwa jinsi ya kumtumia
Kwa mtu ambaye kama striker akiwa anatoka pembeni, maana yake anamlazimisha beki ambaye anamkaba naye amfuate pembeni, anatengeneza chance, anaacha hole pale katikati, ambapo ndio unaona mara nyingi Shiza Kichuya anaingia katikati, anaingia ndani, anaweza kushoot na viungo wengine wa Simba. Kumtoa yeye na kumuingiza Mzamiru ambaye typically ni midfield, unafanya watu wote wawe wanarundikana katikati. Unakosa mtu ambaye anakuwa na instinct za striker, mtu ambaye anaweza kutaka na pia ambaye ana matamanio ya kufunga kila wakati. Ndio maana inawasababisha Simba wanacheza sana katikati na mara nyingi wanakuwa wanapata ushindi finyu, goli moja, kizidi sana goli mbili.
Mbaga, mahasimu wanapochuana hapa shirikisho katika wakati huu wanapaswa kuwa makini na vitu gani hasa, kwa sababu timu hizi mbili ndio timu kubwa.
Kwanza shirikisho wanatakiwa kusimama kwenye kanuni. Unajua ukifika mahali ukitaka kusikiliza Simba wanasema nini ukifuate, Yanga wanasema nini ufuate, au unataka kuwaridhisha. Yaani kwenye mpira hakuna kuridhisha mtu, isipokuwa ndio maana zimewekwa kanuni na taratibu ambazo zinatakiwa kutawala. Kwa mfano, tukishafika mahali huko mbele unaweza ukaanza kusikia malalamiko kwamba kwenye mchezo fulani mwamuzi ambaye alitakiwa kuchezesha amebadilishwa baada ya timu fulani kumlalamikia huyo mwamuzi. Sasa tukishaingiza vitu vya namna hiyo, maana yake ni kwamba tutaanza kuivuruga ligi kama ambavyo miaka yote kumekuwa na malalamiko makubwa. Lakini kama tunatumia kanuni, taratibu zilizopo na kanuni za mashindano ambazo zipo zinazoongoza. Sasa tukiingia kwenye kanuni za mashindano nafikiri tutaanza
Hapa ni soka tu kuzungumzia na uhusiano ligi kwa Vodacom Tanzania bara, na hivi sasa nacheza na vidole vyako yale uliyotutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nikianza na Kivembele Elia anasema kiukweli kama Simba haitafanya marekebisho mafuadi wao, nasikitika kutamka kwamba ubingwa unaelekea Jangwani hivi hivi. Pia Omoge abadilishe mfumo wake, kwani huu wa sasa wapinzani washaungamua tayari. Yangu ni hayo tu. Mbaga.
Nafikiri kwa sababu tunaheshimu pia maoni ya kila mtu, lakini siwezi kusema kwamba labda Omogo atabadilisha sana mfumo wake. Ninachoamini ni kwamba anahitaji kuwajenga wachezaji kisaikolojia na wachezaji wenyewe waanze kujiamini na kujua ni nini wanachokihitaji na kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu mara nyingi wanachokosa wao ni ile kufanya maamuzi sahihi. Mahali ambapo anatakiwa kupiga pasi anapiga shuti, mahali ambapo anatakiwa kupiga shuti anapiga pasi.
Maamuzi.
Kwa hiyo wakifanya maamuzi wakajengwa kisaikolojia, nafikiri haina shida, Simba bado wana nafasi na bado kuna mechi nyingi sana.
Na changamoto Omogi huyo alikuwa bora. Baada ya michezo miwili kupoteza, basi Omogi.
Wala haina shida.
Haya bana. Sabato Saidi anasema nafasi nampa Yanga kwa sababu ukiangalia Simba hamna forward ambaye anayesimama kama mtu wa mwisho. Angalia Sipo Yasini Mo, hiyo game lazima Simba apoteze au atoe sare, na game zote za mwisho wa raundi ya kwanza na mwisho wa raundi ya pili ambazo Mo na Yasini Hawakushinda. Simba wamekuwa wakipoteza au wakidraw, hivyo basi Yanga ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Edgar.
Ni kama alivyosema Mbaga, ni kuwajenga tu wachezaji kisaikolojia, kwa sababu ukiangalia Simba mwanzoni mwa msimu alikuwa anafunga Kichuya, akaja akaanza kufunga Mzamiru nadhani, akaja akaanza kufunga Mo. Nadhani ni kuwajenga kisaikolojia tu, kwa sababu sasa hivi hakuna room tena ya kuanza kubadilisha, kwa sababu hakuna kipindi tena cha usajili. Yaani hauwezi ukasema labda kuna mchezaji utapewa wa ghafla uanze kumtumia afunge. Hapana, ni wale wale. Kuwarudisha kisaikolojia, waanze kujiamini. Naamini kwa watu wengi ambao wanaweza kufunga, kama Kichuya ameweza kufunga mpaka goli 9, Mzamiru nadhani ana goli zaidi ya 6, Mo ana goli zaidi ya goli 3, 4. Au watu wote wakifunga kwa mechi zilizobaki zinatosha, wanaweza wakaleta ushindani, japo wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Asante sana Edgar. Elisha Fungua anasema toka Tabata, Yanga ndio timu yenye mbinu zaidi, hasa ukiangalia safu ya ushambuliaji yenye watu hatari wanaoweza kufanya chochote muda wowote, tofauti na Simba ambayo safu yake ni butu. Wakati Elias Nangai anasema jamani, Yanga mbele daima, nyuma mwiko. Nani ambaye hajui kwamba Yanga ndio mabingwa? Nani ambaye hajui aniambie. Haya ilikuwa ni wadau wa soka ambao wameweza kupita na sisi katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini mtaani pia kuna mengi ya kuzungumza. Mchaka mchaka wa Kabumbu Show unahamia huko.
Mimi naweza nikasema mimi kama Simba tuna nafasi, bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa kwa sababu bado mechi zimebaki ni nyingi vile vile, na bado ligi yetu ya Tanzania vile vile ni ngumu. Kwa hiyo bado sisi tuna nafasi bado ya kutoa ubingwa sisi kama Simba.
Kwa mtizamo wangu mimi na kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naweza katoa ubingwa huu mapema mno, kwa sababu mkiangalia nguvu ya Simba ni ndogo mno.
Yanga ni bingwa, na wewe kama unabisha nitakununua deli la kahawa zima pala Bongo.
Simba anaweza kutoa ubingwa.
Kwa nini Simba?
Kwa sababu Simba anajua mwanzo ameanza vizuri na sasa hivi kidogo kapotea tu kwa mechi moja, kwa hiyo sio sababu yeye kukosa ubingwa. Kwa hiyo na imani naye ubingwa bado ataendelea kuchukua.
Mpira unachezwa uwanjani. Hata tukiangalia katika performance ya mchezo, Simba Sports hana striker, ana viungo, na hiyo ndio tatizo, hata wadau wao au mashabiki wao wanalalamika. Mena striker wengi. Kimwangalia Ngoma ana goli 9, Ngoma 8, Tambwe 9, Chirwa naye kasogea na 7. Tunataka tumtengeneze hata Dida naye afikie magoli ya Kichuya. Yaani uwezo tunao, na ndio maana tukasema kwamba mabingwa, kwa sababu maana ya ubingwa ndio maana tunazungumza kwamba sisi mwaka huu tunataka tuichukue kombe mfululizo kwa mara ya tatu liwe mali yetu, si ndio? Alafu tuangalie mashindano ya kimataifa, na ndio maana tuna point kwamba sisi lengo letu tuchukue kombe la Afrika msimu huu.
Huko ilikuwa mtaani. Wadau wa soka tunawashukuru sana kwa kuhakikisha tunakuwa na nguvu kubwa, na nyie ni sehemu muhimu sana ndani ya Kabumbu Show. Lakini mechi zimeendelea na tukijaribu kutazama timu hizi mbili ambazo leo tuna mjadala mzito Simba na Yanga. Matokeo Simba na Azam. Mbaga, mchezo uliutazamaje?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kama ambavyo tulikuwa tumefikiria, na Azam mpya ambayo mimi naweza nikaita Azam mpya kwa sababu ni Azam ambayo tokea kwenye Kombe la Mapinduzi mpaka kufika hapa ilipofikia, imekuwa ikicheza vizuri sana.
Ni mpya.
Nafikiri walijaribu kutumia baadhi ya, unajua ule mchezo ulikuwa ni mchezo uko tight, mchezo ambao umebana sana.
Ni mkubwa sana.
Kwa hiyo ulikuwa ukifanya kosa moja unaweza ukaadhibiwa kwa hilo kosa. Simba katika dakika 15 za mwanzo walifanya makosa kadhaa ambayo Azam angeweza kuyatumia na kuibuka na ushindi mkubwa wa magoli, lakini nafikiri ulikosekana utulivu. Lakini pia wakati ambapo Simba sasa walikuwa wanalazimisha kupata matokeo, walijikuta wamehama, na kulikuwa na mistake kidogo ambazo walizifanya. Mpira mrefu uliopigwa na Steven Kingu ambao nafikiri mtu kama Method Mwanjali alifanya kosa la kiufundi kwa sababu alikuwa na uwezo ama kumrudishia Daniel Agyei au angeweza kupiga ili kuutoa ule mpira nje, lakini alitaka kuucontrol na kujaribu kuupiga chenga au kufanya vyovyote vile, na John Bocco akaupora kutoka miguuni mwake na kwenda kufunga lile goli. Na lakini ukiangalia ile pasi ilipokuwa inapigwa, ile sehemu ilikuwa ni wazi sana, ile sehemu ya katikati imekwenda kumkuta moja kwa moja Method Mwanjali kule. Lakini pia niliweza kumuona Banda yuko mbali, kwa hiyo hata alipopitwa Mwanjali
Alikuwa anarudi kukava.
Goli la Bocco, uzembe ulikuwa ni wa Mwanjali ama Bocco alimzidi uwezo
Yani wote
Mabeki wote
mabeki?
kwa ujumla, mabeki wote kwa ujumla, kwa sababu kama Mwanjali anapoteza maana yake Banda alitakiwa kufanya cover, alikuwa anataka kufanya cover.
wawili. Alitakiwa arudi kukava, lakini unaona alikuwa anarudi taratibu, na hii ni kwa sababu ya kumwamini sana Mwanjali.
Yeah.
Wote tunafahamu kwamba Mwanjali ni beki ambaye anaweza kuchezea mpira vizuri na ni beki ambaye ana confidence. Kwa hiyo kuna wakati hata wachezaji wenzake wanalazimika kuwa na confidence zaidi yake kwamba ule mpira Ku clear kwa sababu unapoona na nadhani kosa kama unamuona Bukungu mara nyingi anakuwa anarudi kukava makosa mengi sana, na kipindi kile mwalimu alipomtoa Bukungu baada ya Mwanjali kwenda kucheza mpira, Banda alitakiwa awe amerudi kukava, lakini umeona alirudi taratibu sana.
Anaweza kuclear. Alitakiwa ya.
Tuachana na wekundu wa Msimbazi. Yanga anamfunga Mwadui na nafasi sasa inakuwa nzuri kwao.
Kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, ukiwaangalia Yanga wanacheza objective football. Hawaangalii sasa hivi katika kucheza mpira mzuri, ni watu ambao wanataka matokeo. Na uzuri umeona na nadhani wapenzi wote wa mpira wameweza kuona kwa nini Obrey Chirwa alinunuliwa kwa hela nyingi zaidi. Ni mtu imepigwa sana kwa Malowezi, lakini umeona uwezo wake, umeliona kwa mfano kama goli la pili, ule ni ufundi, ule ni uwezo ambao mtu anao.
Japokuwa kelele zimepigwa nyingi sana Edgar baada ya kazi.
Yanga wanaonyesha kabisa kwamba wana squad depth, kwamba wale wachezaji walioanzishwa wameshindwa kupata matokeo, wana mtu mwingine ambaye anaweza akawapa matokeo, na hicho ndo kitu kizuri ambacho Yanga.
Mechi zijazo, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mbaga watakuwa wakijitupa dimbani kucheza na Majimaji.
Yeah.
Haraka haraka.
Ya, watakuwa wanacheza na Majimaji na nafikiri itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya aina ya uwanja uliopo, lakini pia aina ya matokeo ambayo timu zote wanahitaji, kwa sababu Simba wanataka matokeo ya lazima washinde ile mechi. Sasa kama ni lazima washinde, maana yake ile unapoamua kufanya pressing, ukikutana na watu ambao wanaamua kukuzuia ili usiwafunge, nafikiri hapo pia muda unavyozidi kwenda wao wanaweza wakajikuta kama wanachangamka kidogo.
Stendi na Yanga.
Ni mechi ngumu sana. Stendi walianza vizuri sana, na pia bado naamini wana uwezo wa kuishangaza Tanzania wakafanya kitu, lakini naona ni vigumu sana kumtoa Yanga ambapo tayari ameshaona kwamba ubingwa upo karibu.
Mazungumzo yetu na mgeni wa wiki Saleh Ali, mchambuzi wa soka, yanaendelea na anazungumza mengi kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara.
Mzunguko wa pili umekuwa bora na labda kuna kitu watu hawajakizungumzia. Waamuzi kidogo kama wamejirekebisha, kwa sababu ukiangalia kwenye mzunguko wa kwanza ilikuwa worse, ilikuwa hovyo kabisa, ilikuwa utafikiri wanafunzi wa chuo kikuu mfano cha Dar es Salaam wanafundishwa na mwalimu wa primary ya Saleh Ali mfano hivyo, yaani ndio ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi naona kama waamuzi wamejirekebisha na unaona msisimko umekuwa ni mkubwa na ligi inavyokwenda hata ukiangalia kwa kweli ni nzuri, isipokuwa kitu kimoja tu mimi nimekiona, labda najua TFF watakuwa wanapata nafasi ya kuangalia hii kipindi na wahusika wengine kwamba viwanja vingine vimekuwa ni vibovu na vinaharibu msisimko wa Premier League. Mfano ile mechi ya Mtibwa na Simba kama uliangalia, ilikuwa hata ipendezi kuangalia. Kwa hiyo kutakuwa kuna msisimko wa waamuzi wakijirekebisha, kama wataendelea hivyo wachezaji wakaendelea kucheza vizuri, lakini siku ukirudi kwenye uwanja ni hamna tofauti na mechi za mchangani. Kwa hiyo ni vizuri kutofautisha ligi kuu bara na mechi za mchangani kwetu. Kwa kocha mimi ambaye amenivutia tofauti na watu wote, mimi napenda kuwa wazi, nimevutiwa na George Lwandamina. Substitutions zake. Amekuwa ananifanyia surprise ya substitution kila anapofanya substitution. Nimemwona ni kocha ambaye kama Yanga akimsupport na akatulia akafanya vitu anavyotaka kufanya, nafikiri Yanga itakuwa hatari sana. Kwa wachezaji mimi bwana nimevutiwa sana na Mohamed Ibrahim wa Simba, kwa sababu ni mchezaji mmoja ametoka kwenye bench akaingia tena akaingia tena alafu akaanza na akawa anatolewa, lakini sasa hivi unaona imefikia Simba haina Mohamed Ibrahim, wana wasiwasi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana determination kubwa, na ningefurahia kuona kama akiendelea hivi mwaka mmoja, basi nafasi ya kwenda nje iwe mapema, aondoke akiwa na umri mdogo kuliko kusubiri azeeke kama mimi hapa afanze kutafuta timu nje.
Asante sana Saleh Ali kwa uchambuzi murwa wa kimichezo hasa kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Mwenyeji wako alikuwa Frank Charles Gibebe, wachambuzi Edgar Charles, Imani Kevin Mbaga. Tunakuacha na mchezaji wa wiki. Kumbuka hii ni Kabumbu Show. Wiki ijayo tunarudi hapa kwa mengi ya kimichezo.
Mimi bana, mpira nilianzia nikiwa shule, tukiwa wadogo. Kwa hiyo baba yangu kwanza pia alikuwa mchezaji. Kwa hiyo mimi nimelisi kwa baba yangu au kwa ukoo mzima. Nilikuwa nacheza mpira nikiwa shule, kama nakumbuka kama shule ya msingi hivi, kuanzia darasa la 5 ndo nianza kujua maana mpira na nikaa nakazia. Naweza nikatoroka shule nikaenda mpirani. Nikaa nacheza cheza hivyo hivyo, nacheza cheza mpaka darasa la 7 nikafaulu kwenda form 1 shule ya sekondari hiyo.
Nikawa nacheza hivyo hivyo shule, nacheza hivyo hivyo, lakini katika shule yangu nikawa tegemezi katika mpira. Labda kama tuna mechi mimi nakuwa tegemezi. Nikaa hivyo hivyo nacheza, najituma, nacheza, yakatokea mashindano ya UMISETA ambayo yalifanyika wilaya Mbozi, nakumbuka nikiwa form 2 nadhani. Nilijituma, nilicheza, tukaunda timu ya mkoa, tukaenda Mbeya, Iyunga, shule moja ya boys ipo pale Mbeya Iyunga. Tulicheza pale kutafuta timu ya mkoa kuja Kibaha. Pale nikachaguliwa. Tukaenda kuunda timu nyingine, nadhani ni Mpanda, ili iwe nyanda za juu. Na kule nikachaguliwa. Tukaja Kibaha. Kibaha tukacheza mechi ya kwanza, nadhani sikucheza vizuri kutokana na uoga, afu sijai kucheza nini. Ila mechi ya pili nikaperform vizuri. Ndipo mwalimu mmoja wa Makongo aliponiona, anaitwa Oscar Milambo. Akaja akanifuata, nikazungumza naye. Akaniuliza maswali, oh unasoma? Nikamwambia ndio, si form ngapi? Hivyo nikamueleza. Baadaye akaja kuchukua namba yangu ya simu baada ya mashindano kuisha pale Kibaha. Nikamaliza shule nikarudi nyumbani. Lakini nyumbani sikukaa muda mrefu, nikakaa mwezi mmoja nikaenda Zambia. Kuna timu moja ilikuwa inacheza sasa hivi ipo ligi kuu inaitwa Luna Konde. Daraja ya kwanza ilikuwa. Nikacheza sana kule kama miezi mitano hivi. Nikaona soka la kule halilipi. Nikarudi Tanzania. Nikaja kucheza, nikaenda kufanya trial Kimondo. Baadaye nikaja kuchukuliwa nikapelekwa Sinza kwenda kusaini. Sasa wakashanambia kwamba bwana nataka tukusainishe, sisi ni watu wa Yanga. Nikamwambia sawa, nikampigia baba, baba nataka kusajiliwa huku. Changamoto ni nyingi kwa sababu lazima upambane ili upate kucheza. So yani inahitaji kujituma kwa sababu kila kazi inahitaji ujitume, yani kiufupi.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.